Na mtazamaji wa Faida Online TV, katika kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, diwani wa kata ya Rahaleo Mheshimiwa Edward Laurent Kapwapwa ameshirikiana na wanachama wa chama hicho katika zoezi la kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum katika vituo viwili vya kulelea watoto hao, ikiwa ni pamoja na Amani Pentecostal Daycare Center pamoja na kituo cha EAGT Rahaleo. Kwa upande wake, Comrade Nasoro Juma ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Mtwara mjini, ambaye ndiye mgeni rasmi katika hafla hiyo, amempongeza Mheshimiwa Kapwapwa kwa kutoa sadaka kwa watoto hao, zoezi lililofanyika siku ya Januari mosi 2025. Faida Online TV, watu wa field, tumeshuhudia makabidhiano ya misaada hiyo na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV, baki nasi.
Shukuru kwa namna ambavyo mmekuwa wabunifu kuelekea kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Mmeamua kufanya sadaka. Sadaka hii nilieleza mwanzo kwamba huwa ina majibu mara mbili. Jamii yenyewe unayoisapoti maana yake inatambua mchango wako, lakini Mwenyezi Mungu pia ana baraka zake. Mimi nikupongeze Mheshimiwa Diwani. Nilisema mwanzo tunapokuwa viongozi lazima tukawasaidie wenzetu. Yaani hili jambo alihitaji kuwa mwenyekiti wa serikali, alihitaji kuwa mwenyekiti wa CCM wa tawi ama wa UVCCM, alihitaji kuwa rais wala alihitaji kuwa balozi. Jambo la kusaidia ama la kumsaidia mtu ni la kila mtu. Jambo la kutoa ulichokuwa nacho kwenda kumsaidia asiyekuwa nacho ni jambo la kila mtu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wanadamu wa dini zote mbili bila kubaguana, tutenge kidogo tunachokipata kuhakikisha kwamba tunasaidia ndugu zetu, tunasaidia marafiki zetu, tunasaidia jamii.
Kwa jina naitwa Edward Laurent Kapwapwa, diwani wa kata ya Rahaleo, kata iliyopo manispaa ya Mtwara mjini, manispaa ya Mtwara Mikindani. Sisi kama Chama cha Mapinduzi au sisi kama kata tulipata maelekezo ya kufanya jambo katika maeneo yetu kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM. Sasa baada ya kukaa vikao, sisi kama wajumbe pamoja na watu wengine tukakubaliana, bwana, ni vizuri maadamu sisi tuna vituo viwili vya watoto yatima, watoto wenye mahitaji maalum, basi ni vizuri tukatoa msaada kwenye hivyo vituo. Kwa pamoja tukakubaliana, lakini mwisho tukasema basi tuone nini cha kufanya. Tukaunda task force moja kwa ajili ya kukagua kujua mahitaji yao ni nini, lakini maeneo yote swala la chakula ni namba moja. Kwa hiyo tumeona ni vyema kumtolea Mungu sadaka kwa hao watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, hususan pale wanapokuwa na tatizo la chakula.
Kuna Pampers, kuna unga, kuna mafuta, kuna vitu mbalimbali, mchele, sukari. Mungu awabariki na sabuni pia. Itapunguza kiasi cha shida kwa sababu hata mahitaji yenyewe kwa kweli tunajipiga piga wenyewe tu hivyo hivyo. Tunashukuru Mungu kwa uongozi ambao mmekaa ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi, mkaona ni vema kutuletea msaada kwa watoto. Mungu utawasaidia.
Kwa majina ninaitwa Sara Kanyamwenje, ni mhasibu wa kituo hiki cha EAGT Rahaleo. Kwa niaba ya uongozi wote wa hapa EAGT Rahaleo, tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa Chama cha Mapinduzi kata ya Rahaleo. Tunasema asante sana kwa diwani wetu, asante sana kwa mgeni rasmi, kwa kila mmoja mmoja kwa nafasi yake ambaye amejitoa kuleta hiki chochote kwa watoto wao wahitaji. Mungu awabariki sana. Hakika mmeugusa moyo wa Mungu, lakini pia mmegusa moyo wa kanisa letu.
Kwa majina naitwa Nurudini Abdalla, ni miongoni mwa watoto yatima, pia ni kaka mkuu yatima. Tunapenda kutoa neno shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu. Hiki mlichokifanya msikione kidogo, ni kubwa mbele za Mungu na kubwa mbele zetu, kwa sababu sisi hatuna wazazi. Kwa hiyo tuna imani mnapokuja kutembelea nyinyi, tunaamini kwamba kuna wazazi wengine wamesimama badala ya wazazi wetu ambao wametangulia, kwa sababu msaada wenu nyinyi ni msaada tosha kwetu sisi na unatufaidisha katika maisha yetu, kwa sababu hakuna wa kutusaidia. Kwa hiyo wafadhili wetu ni nyinyi ambao mnakuja, na Chama cha Mapinduzi tunawashukuru kwa kujitoa kwenu. Kwenye Biblia inasema kwamba dini iliyo safi ni ile ya kutembelea yatima na wajane katika ziki zao.
Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa umemkopesha Mungu na wewe umefanya hivyo. Kwa hiyo tegemea makubwa sana na utapita bila kipingamizi kwa sababu umeshaugusa moyo wa Mungu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ali Musa Mang'una, ndio mwenyekiti wa CCM tawi la Pentecost. Mheshimiwa diwani ndugu Laurent Edward Kapwapwa kama diwani wa kata la leo na leo, kwa sababu tumefanya kwa ajili ya kata maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuja kuwasaidia kituo cha watoto cha Amani Day Care Center ambacho kipo kwenye tawi langu la Pentecost, na kama mheshimiwa diwani ameguswa na kituo hiki ambacho kipo ndani ya kata yake, ameweza kutoa msaada wa unga, mchele, sabuni, pempasi, mafuta, sukari na vifaa vingine vingi ambavyo ameweza kuwasaidia kwa kupitia msaada wake aliona yeye unatosha.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.